Anaanza changer salaire akisa anaeneza 14 ans, anamwambia sawa, nimetumikia banamuke, nipatia sa mshahara. Banaanza kazi ya 6 ans, mu miaka 6 Labana anabadilisha salaire ya Jacob 10 fois na hamulipaki. Kuko watu babaya mwi dunia. Jacob anaeneza 20 ans hana hata mbuzi mwana, anachunga kama mbuzi mingi na iko naona vile biko naendelea, inalumaka sana. Mko nafanya kazi na mtu naona matunde naingia, lakini ule mtu anakuwa na kuima na kuprive kuile matunda, na wenjo uko natia nguvu mingi juu matunda ionekane. Inalumaka sana. Jacob akamwambia nono, nimechoka 20 ans hii mimi nakutumikia, nipatia sa mshahara. Labana akamwambia okay, juu upate leo mshahara, kamata manyama zote zikikuwa na mimba sasa zitazala uko nazizalisha, hakikisha yenye nakuwa na rangi ngozi ya madoa madoa njo ikuwe yako, lakini yenye iko na rangi moya itakuwa yangu. Mungu akakumbuka Jacob mwile kitu. Jacob akabarikiwa sana juu presque nyama zote zikienda ziko na zala ma nyama ya madoa madoa, juu ya strategie yenye Jacob alifanya kupele mti kuitia muoji na sana kuwa naonesha manyama ile mai yenye iko mumuti, mara moya nyama zinapata mimba na zinapata chaleur na pale pale zinapata madoa madoa. Jacob akabarikiwa, me batoto ya Labani na Labani bakakoroga tena Jacob. Make mtu Labani na kwenye unataka sasa jiretrouver, anafanya nguvu usijiretrouver. Mulikuwa naye kama mko badada, sa unatapata mwanaume wa maana njo analeta makritike juu ule mwanaume akuache. Mulikuwa barafiki, sa unatapata kazi njo anafanya vyote pour que usipate ile kazi. Ni watu Labani wale. Lakini asubuhi ya leo Mungu atatutenga na watu Labani. Joseph anazaliwa. Andika kitu ya kwanza maisha ya Joseph. Joseph akizaliwa, il faut Jacob atoke mpene yenye alipitia ndani. Mumaisha usiku wake mtu mwenye hauaporte kitu au solution ku environnement au entourage yako. Heshima yako haiko defini na miaka yako au na presence yako tu fasi, lakini heshima yako iko defini na kenye unaapporte kwenye huko. Presence ya Jacob et plutôt présence ya Joseph inaprovoke liberation na sortie ya Jacob. Kuna watu wakifika fasi juu babaheshimie, il faut bakie na kitu kenye kitatosha watu mu kawaida na kuwapeleka kungazi mupya ya maisha. Na njo kitu Joseph alifanya. Presence yake angali mtoto. Oh, maandiko nasema Jacob akakuwa oblige atoke pale. Manake na wewe hakikisha kama ulifika fasi kwa watu walishasumbuka, fanya kitu kitabatosha masumbuko na baingie murepo pale, utaheshimika sana. Kama huyatafutaka solution yenye environnement yako iko nataka, hautaheshimika kama ile environnement. Bwana Yesu asifiwe. Paske hatuna muda. Kitu cha pili uandike juu ya Joseph. Hakuna Joseph mwenye anakuyaka na signe ya soustraction, lakini kila Joseph anakuyaka na signe ya addition. Parce que sa Joseph anazaliwa, mamake anasema l'Eternel a enlevé mon opprobre, kisha nakaongeza que l'Eternel m'ajoute notre fils. Manake kukuya ya Joseph hakuye ye peke, nyuma yake kuko kitu ingine. Ça c'est très fort. Mumaisha usiku wake tu na presence yako we peke, lakini akisha mpresence yako unakuya na vitu vingine vya vitasaidia mazingira yako. Bila ile ukikuwa ni sa vile hauko. Parce qu'il faut savoir il y a des présences qui n'existent pas. Uko mais uko inexistant et c'est très dangereux. Quand tu es ku endroit fulani et pendant que mwile fasi yako kwenye uko sa mwenye hauko, elewa kama ni mateso na ni laana mu maisha. Il faut que kwenye unafika batu bajue fulani iko hapa na iko naleta kitu fulani hapa kenye kinatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Joseph anakomala, anaeneza 17 ans, anapata ndoto na jaribu zinaanzia pale.
Wakati Joseph alikuwa hayapata ndoto hakupiganishiwa vita. Mais saa anapata ndoto vita inaanza. Pour dire que vita yako itaanzaka saa unapata kenye wengine hawana. Ukikuwaka hauna kitu au uko na kenye watu yote biko nake, hautapataka vita. Mais siku utapata kenye wengine habana, elewa pale pale vita yako itaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema ke bandugu yake na Joseph walikuwa hawalote. Najua walikuwa na lote. Mais interpretation ya ndoto ndio habakukuwa nayo. Mena Joseph yeye anapata ndoto banatafsiri, na ya pili banatafsiri, na hii inakuwa cause ya kuchukiliwa na bandugu yake. Elewa, ukionaka watu wanakuchukia, jua kama ni unabike huko na kitu juu hautachukiliwaka kubure. Batakuchukia ni juu ya wivu, parce que chuki il est vrai que kwa banachukiliwaka juu ya tabia zao za mubaya, lakini ukiona hauna tabia mbaya, hauna probleme na mtu, kisha watu wanakuchukilia bure, habakuchukilie bure, uko na kitu kenye habana, njoo banakusikilia wivu. Ndio maana utajuaka kama uko wa maana, haiko saa watu wanakushangilia, lakini ni saa watu wanakukatala au wanakuchukia, ni juu wanaona uko na kenye balishatafuta bakakosa. Na mimi nazoea kasema usitakake watu yote bakuwe barafiki yako au bakuitike. Ke kinaachaka tuendelee ni kujua fulani hanipendake, ule fulani mwenye hakupendake njoo baraka yako. Ni baraka yako juu ya nini? Juu warafiki wanaweza kukuaffaiblir, mais adversaire ataacha unatumika juu kuwa meilleur kila leo na uoneshe nguvu zako kila leo. Sasa Mungu asikuletee tu marafiki, akuletee pia maadui ambao watakuvumbulisha wewe uko nani. Natangazia mtu moja, najua dunia inakupinga na jinsi inakupinga, Mungu na apandishe uwezo yako na watu wajue kwamba ndani yako mna kitu cha Mungu. Hutakubaliwa na watu wote. Kadiri watu wanakupinga, kadiri Mungu anakuinua na anakupandisha zaidi. Asubuhi ya leo Mungu wa Jehova Nisi apandishe maisha yako, apandishe ndoa yako, apandishe huduma yako, apandishe mtai yako, apandishe maono yako, apandishe kazi yako, apandishe biashara yako, apandishe relation yako. Plisi watu watakuchukia, plisi Bwana atapandisha nguvu ze zinafichamaka ndani yako. Uliza Anne, atakwambia kama Penina njo aliacha Anne anapata Samuel. Bila Penina Anne hangepataka Samuel. Penina alikuwa anatukana kila siku Anne, anamcheka, anamwambia wewe uko tasa, unakiaka tu vimbisha tumbo hapa, lakini hauzalake. Wakati yenye Penina analumiza sana Anne, Anne kaelewa sitakuwa nalia mbele ya Penina, machozi yangu pali Penina ione, acha niende muwepo wa Bwana, Bwana aone machozi yangu. Wakati Anne anaenda lilia Mungu, Mungu akatia mtumbo ya Anne kitu, akampatia ujauzito. Na mimi nafikiri na mimi na confirme Anne salirudia iko na tema kuvimba tu ya tumbo ya Anne ilifunga kinywa ya Penina. Mungu akufungulie baraka yenye tazimisha binywa ya maadui yako. Kuna mtu hanielewe, walikusema miaka na miaka, hii mwaka haitaisha na Mungu hayafanya kitu kenye bataona na batanyamaza. Wao wataona vile uko naendelea, wataona vile pesa ziko naingia, wataona vile nyumba inakuja, watajiulize na kuwa yeye utabajibia tu ni kunizia kienu njo inaacha Mungu ananitendea leo. Naombea mtu moya, Mungu aone mateso yanapitia, Mungu aone vitusi vyenye unapata. Bana kuambia uko unapoteza wakati bure kukuja Jehova Nisi, lakini nakutangazia upoteze wakati bure. Vile vile Anne, Mungu alivimbisha tumbo yake, na we Mungu avimbishe maisha yako na pesa, avimbishe maisha yako na utukufu, ajaze maisha yako na relation za maana. No, mtu mwaseme na mie Samuel. Ni nani mwanaacha Samuel akuye? Ni Penina. Kama Penina angenitukana singeenda omba Mungu. Kuna wengine watakuwa maadui, kumbe njo asansere ya wewe kupanda juu sana. Ndio maana kama ulikuwa na bakumi, Mungu alete hata wengine sana. Napenda andiko ya Psalm nasema assis-toi à ma droite jusqu'à ce que sasa ikala kuume yangu mpaka pale nitafanya maadui wako uwakanyage na uwapandie, bakuwe ba marche pied yako. Maadui yote batakuya ni juu upande tena dimension ya mpya.
Ninaona utukufu mpya na dimension mpya maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Naona Mungu anapandisha mtu mmoja mahali hapa. Aya, haunisikie. Narudilia, wale wale maadui walisimama ni wale wale Mungu atatumikisha juu pande juu zaidi. Haunielewe. Niambie Bartimeo moya, bale bale bebiko na kuambia nyamanza kimya, njoo bale bale benye batakubeba kwenye Yesu iko. Nyi mnawaza Yesu alikuwa na uwezo wa kufungula macho ya Bartimayo kwa mbali? Yesu alikuwa na uwezo. Pia Yesu alikuwa na uwezo ya kutoka kwenye iko akutanane na Bartimayo, lakini hapa akasema mumulete. Manake nini? Nyie be mulimudekuraje, nyie njo mumulete. Sasa natangazia mtu mmoja, wale wale waliotumika kwa mabaya yako ni wale wale Bwana atawashurutisha watumike kwa mema yako. Tena hakuna madharau kubwa sa vile mwalikuonea njoo ageuke esclave wako. Mwalikutesa miaka na miaka, alikuwa anajua uko maskini, alikuoneaka juu ye njo baere au baerese wako. Mungu anamgeuza locataire wako. Mungu ageuze carte yeyote mwalikuwa yulu yako ukuwe yulu yake kwa jina la Yesu. Kila kenye kilikutawala ukitawale kwa jina la Yesu. Kila kenye kilikutesa ukitese kwa jina la Yesu. Mungu wa Jehova Nisi abadilishe maisha yako na ageuze maadui kuwa chini yako. Les ennemis ndio wanafanyaka nguvu yetu. Ukionaka maadui wanasimama mingi, shukuru Mungu. Mwambie merci juu hapa maadui mingi ni kutangaza kupanda yangu sana juu zaidi. Jehova Nisi batupige tu vita, lakini vita bataleta Jehova Nisi itapandisha Jehova Nisi tena ngazi na ngazi za juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bandugu yake na Joseph banaanza chukia Joseph. Me mko na mchukilia nini? Na nisemaka zamani hata mchukie mtu mpaka saa Joseph anaenda baona. Banamuona kwa mbali wanasema kale kabwana ndoto haka tukaue tuone hasa ndoto zake zitaishia wapi. Bakawaza seme kusema batamuua na njoo batalitimiza. Adui anakuwaka na nguvu ya kusema, me Mungu anamuimaka nguvu ya kutenda. Ton ennemi, Mungu atamwachia kinywa na atamkata mikono. Atamfanya manchon. Maki anaweza sema tu katakufa, analaani, analaani, analaani. Lakini hapa Jehova Nisi tunatosha ile laana, tunaweka baraka. Haya. Mungu ataachia maadui yako kinywa, lakini Mungu hatabakia na mkono juu ya kutengeneza vibaya vya maadui yako biko nasema na vigeuza kuwa vizuri. Plus tard mtaelewa. Bandugu yake na Joseph kule Egypte, Joseph aishainuliwa. Balianza kuwa na complex. Bakaanza mwambia bwana wetu usituonee mabaya au usituwazie mabaya juu ya bubaya tulikufanyiziaka. Sikia bia Joseph akasema no no, hamko wabaya kwangu. Mabaya yenu ya muliniwaziaka Mungu aliyageuza kuwa mema. Hayaya. Maadui yako vyote vya mbaba na wazaka. Hii asubuhi Mungu ataingia mwile ile mawazo yao. Anakamata ile mawazo ya mubaya, anaigeuza, anafanya contraire yayo, njo yenye anatimiza mu maisha yako. Mwalisema hautaolewa, taona unaolewa. Mwalisema hautajenga, taona unapangisha manyumba na manyumba. Mwalisema utakufaka maskini, taona yenjo maskini na utajiri yako inapanda. Mtu mwaseme amina mara tatu apokee unabii. Ndio maana mateso ya sai isikuintimide, chuki ya sai isikuintimide. Chuki ya sai ni preparation ya kukuletea bebe batakupenda zaidi. Na zamani nikasema wakati yenye bandugu yake na Joseph banamchukia, kumbe biko natangaza ifo tukuache tuko badish juu Egypte yote ikutafute na ikubane. Wakati mwingine hapana banana na mwenye anakukatala, akikukatala enda tu yako, wewe enda kubenye banakuitika. Dunia yote haitakuitikaka. Mimi naamini bakukupinga ni bakidogo kuzidia bakukuitika. Niseme ba consommateur yako ni ba mingi kuzidia benye banakuchukiaka, parce que ba mwabo Joseph njo balimuchukia, na Egypte yote iliitika Joseph. Est-ce que niko naongea na mtu kweli? Hii ni prophecy niko nakupatia. Mungu wa Jehova Nisi, nasema kuletee taifa kubwa yenye takukubali. Goma ikikukatala, Bukavu haitakukatala, itakuitika. Kinshasa haitakukatala, itakuitika. Or kitu mimi napenda beba kikukatala, sa Mungu anakuletea ba mingi bakuitike, batakia soumettre balikukatala nabo bakuitike tu. Juu aba Balichukia Joseph, mwisho na mwisho balikia ita Joseph bwana wao. Mimi na regrette juu kinywa yenye ilikwambia mabaya itakia tubu. Tena tatubu na Mungu akuiambia itubu. Wao pekee bataona dimension, wanasema no, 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 tuna retire parole. Na kila mwalionaka mateso yako ule ule ataona heshima yako, ataona furaha yako. Munakumbuka saa Israeli iko navuka Mer Rouge. Mer Rouge iko na deux rives, rive ya huku na rive ya kule. Mais mai ni moya, ni mai ya bahari ya Shamu. Ikote Israeli balilia, mai ya Mer Rouge kajua Israeli banaliaka tu. Sasa balipasula mai ya bahari ya Shamu na nyamaza na juza. Aba banaanza pita mbona balikuwa nalia habalie tena? Kimya ikakuwa. Sasa nafika ngambo ingine, Miriam akaelewa no, tukiendelea na hii mai ilisikia kilio yetu, mai itabakia tu na histoire ke tunaliaka. Miriam akatwala ngoma, akaambiwa gitara akamate, bakaimba ile ile mai ilisikia kilio, ile ile mai kasikia wimbo. Bale bale waliona mateso yako bataona furaha yako. Wale wale waliona umaskini yako wataona utajiri yako. Bale bale waliona ucélibataire bataona mariage. Be balikuona mtu wa chini batakuona wa yulu. Ndio maana mimi na déclare toka chini panda yulu kwa jina la Yesu. Toka mumaskini ingia mutajiri kwa jina la Yesu. Toka maisha ya kawaida ingia juu ya kawaida kwa jina la Yesu. Toka kwa bana kukatala enda kwenye bana kuitika kwa jina la Yesu. Natangazia mtu mmoja chini ya mafuta matakatifu ya madhabahu hii ya Jehova Nisi, nikisema pale pale ulilia, pale pale utachekea, pale pale ulionewa, pale pale utaheshimika, pale pale balikukanyaga, pale pale batakusaluti. Mungu wa Jehova Nisi abadilishe historia ya maisha yako kwa jina la Yesu. Nani mwataleta amina tatu kubwa tena na hii unabii vale mwili mu maisha yako. Jipige kifua useme batarudilia. Bale bale baliona mateso bataona heshima yangu, bataona furaha yangu. Mungu wa Jehova Nisi ifanye kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Narudilia tena, ifanye kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Ni kweli leo unakosewa, lakini kesho hutakosewa. Kesho utaanza gabula. Ndio maana mwenye iko nakupatia leo asikucheke, yakwe tu mpole, juu itafika wakati hata kupatia tena, wewe utampatia na familia yake yote. Haleluya. Mtachukilia Joseph bure. Akasema tumnyang'anye robe. Baba anamchukia juu ya robe baba alimpatia. Kumbe Mungu anaandaa robe ya kuzidia ya baba. Ndio maana andika hivi. Nani mwalipatia Joseph robe ya rangi mbalimbali? Mwalimshoneo ni nani? Ni baba. Me Mungu anamwandalia robe yenye Farao atampatia ya utukufu. Nikutaka kukwambia vyenye bakudunia batakupatia, batakunyang'anya kavi. Me vyenye Mungu aliandaa juu yako hakuna wa kudunia atakunyang'anya. Munaweza vula Joseph robe juu ni baba njo alimupa. Bibi ya Potifara anaweza nyang'anya Joseph robe juu ni Potifari njo alimpatia. Me robe ya fin lin retors yenye Farao atampatia Joseph, hakuna mwenye atamuvulaka hayo, na Farao mwenyewe hatamuvulaka. Kitu kenye Mungu alikuandalia hata wachawi wakusanyike aye hawataweza kikunyang'anya, paske ni kenye mbingu ziliandaa juu yako. Ndio maana kenye Mungu aliandaa juu yako njoo kenye uishi kwa jina la Yesu. Muujiza yenye Mungu alikuandalia njoo yenye uishi kwa jina la Yesu. Ushuhuda yenye Mungu alikuandalia njoo yenye uishi kwa jina la Yesu. Kama unaiamini, patia Yesu kelele ya fujo kwa ajili ya utukufu yake na kuamini kile kitu. Sema na mie, bie Mungu aliniandalia njoo bie ndaishi. Dunia itasema utakufa, lakini Biblia inasema sitakufa, nitafanya nini? Manake hata wanasema utakufa, kuna verse nasema utaishi. Banasema uko maskini, unabambia no, Yesu alitufanya sie royaume des sacrificateurs. Siyaonaka mfalme maskini. Kama tuko napitia mateso sai ni wakati tu, lakini vitavuka na tutapanda, tutaheshimika zaidi. Haleluya. Joseph banamkamata, banamunyang'anya robe, banamutupa mshimo, banamtosha, banamuuzisha, banafanya Joseph marchandise, banamfanya biashara. Kumbe plus tard hatakuwa tena marchandise, Yeye ndio atawinishaka nchi ya Egypte yote. Wakati mwingine maisha utapitia vipindi, lakini elewa kila kipindi yenye nakuya kinyume na mapenzi ya Mungu au kinyume na yenye Mungu alipanga juu yako, hakitazuizaka mpango wa Mungu isitimilike maisha yako. Na hii neno ya hekima ishike. Kama uko wa Mungu, kiona kitu ya nguvu inakukuia, haiko juu ulifanya zambi, haiko juu ulifanya laana, lakini uko ma moment difficile zenye utapitiaka juu uko kenye Mungu iko anataka kufundisha ndani. Ukiona mwenye ulitilia roho na kutrahir, isikulumize tu, lakini jifunze muile deception, jifunze juu ya nini amekulumiza pour que kesho usilumie tena. Na kama Mungu anakuletea épreuve, kama hauyaielewa, Mungu hatamaliza maisha yako na maépreuve mpaka upate leçon mu épreuve, ndio Mungu atakuvukisha kamwili. Ukielewa tu hii nimeipata, mimi nafunzwa mo hivi, Mungu anaelewa umemaliza, anakupandisha sasa niveau ya mpya na dimension ya mpya. Haleluya. Anajikuta Egypte Joseph, kifua wazi, hana manguo. Vadada bakule mimi nadhani walisema oh, bogare di mehana manguo. Kumbe bogare mwe hana manguo sai mwe mnaweza cheka, njoo mwenye kesho atakuwa premier ministre wenu. Usidefinirake maisha ya mtu na kutia conclusion juu ya yenye iko napitia sai kama naombaka Mungu. Mwenye iko na ahadi ya Mungu siti yake, usifanye hata commentaire ku maisha yake. Et d'ailleurs mimi naweza kuconseiller ukiona napitia kia nguvu, msaidie. Juu ile kumsaidia yako ni akiba yenye unajiwekea kwa msa, saa atapanda akukumbuke na akulipe. Uliza David atakwambia Absalom anashambulia sana David. Absalom ni mtoto wa David mpaka anakimbiza David. David kwenye alikimbilia akaingia kwa ndugu mmoja alikuwa tajiri jina yake Barzilai. Barzilai anapokea David, anamtunza mzuri muwakati yenye David iko nakimbia baisha mdétrôner, baisha mpiga coup d'état, tena mtoto wake ndio anampiga coup d'état. Mwile Barzilai kusaidia David, siku yenye Joabe na basoda ya David banajidécider na David baende tena fukuza Absalom. Sabiko narudia, Shimei anakutana na David munjia, akaanza mulaani, anamwambia kama leo hivi nakufikia ni juu ulifanyiziaka Saulo hiki na hiki na hiki. Joabe anasema niue huyu. David anamwambia hapana, usimuue, wenda Mungu njoo ametaka bikuwe vile. Angalia uko wakati ingine Mungu ataruhusu na mwenye hastahili kutilia kidole aseme vyote vyenye anataka ku maisha yako. Hasa wewe usibifu na vyenye mwe hastahili kusema na kusema, angalia tu kenye Mungu iko naandaa juu yako. Kule mbele saa yenye Absalom anakufa, David anarudia kutrone. Sa Daudi anazeeka anataka kufa, anaachia Salomo kiti. Akaambia Salomo, mtoto wangu, wakati yenye nilikuwa mfaiblesse, Barzilai alinisaidiaka. Usikufake na ukufanyizia Barzilai wema kumema yenye alifanyiziaka mudhaifu. Lakini Shimei naye alinilumizaka mfaiblesse, naye alipiwake kuvyenye alifanyaka. Pour dire quoi? Ukiona mtu iko mfaiblesse, iko mproblème, saidia aye. Juu ye njo foro wa kesho. Mwenye ni faible wa sai njo foro wa kesho. Saidia aye juu uko naweka akiba yenye takulisha kesho na kusaidia. Sasa watu wengi hawajue hili. Mwenzako anateseka, unamuona tu pale, umsaidie, unamcheka. Ukikuwaka na uwezo wa kusaidia mtu, fanya hayo. Juu haujue nini itakuzaliaka kule mbele. Amen, amen. Joseph sasa, bibi ya Potifari naye anamsingizia, tunajua histoire vile Joseph akakimbia. Siko tena vraiment sitaweza tena visema vyote juu wakati namalizika. Bibi ya Potifari anamnyang'anya robe, Joseph anaiacha. Banasema alibaka. Babibi ya Potifari njo watu wabaya sasa sana zaidi. Ni mtu mwenye intention yake ya mubaya ikirater, wenjo anaivalisha. Tuongee kweli, entre Joseph na bibi ya Potifar, nani mwalikuwa mubakai? Nani mwalitafuta baka mwingine? Si mwanamke? Na hii ilikuwa hatari. Mwanamke ndio anataka wa kwanza kubakana. Eske mnajua kama depuis Biblia ilianzaka balikuwa kabayaonesha kwenye mwanamke alitabaka? Mais hapa ndugu Yusufu anatabakiwa na dada bibi ya Potifar. Anamubana bien, anamwambia utazini na mimi. Joseph asesimo. Joseph anamwachia robe. Joseph alielewa nishavuliwa robe Na mimi najua hii ya bibi ya Potifar itaniingiza mprison. Mais au moins niingie mprison, mais sibakie na histoire. Huyu asingie mu histoire yangu ke nililalaka naye. Manake nini? Kuko mwingine akitaka kunyang'anya venye uko na robe ni utukufu. Robe ni témoignage. Robe inaweza kuwa réputation. Achia mtu achafule réputation yako gisi anataka. Mais mkuchafula réputation, roho yake iko inamwambia malgré mimi namchafulia, vraiment si yamuonaka mkibaya. Andika hii, ba mingi be banakuchafulaka banakuwa conscient que hauko mchafu, abo njo bachafu. Est-ce que unanielewa? Mwenye hata kusema mubaya, elewa yeye njo wa mubaya. Sasa iko napenda tu ajipendezeshe mbele ya watu, mekule mbele tutajua katu kweli. Mwe iko nasema Joseph alitanibaka, yeye njo alitabaka Joseph. Dunia iko mbaya, mtu anakuambia kitu kisha nakia sema wewe njo likisema. Ndio maana usikuwe naongea na kila mtu. Si tu ukiona mtu anataka kuletea bwerewere, mwambie tu uende bien, niko na vya mingi. Kama mtu akuletee vya maombi, hakuletee vya neno ya Mungu au kope ya kureisire maisha, akikuletea bwerewere ingine mwambie pitia mbali, potelea mbali, niko na vya mingi vya kufanya, ifo niombe, ifo niwaze ndafanya nini après 5, après une année. Hasa hivi unataniletea ni vya kunipitishia wakati bure. Joseph en prison, kila mtu anajua Joseph aliviole. Sasa uone kwenye maajabu iko, kila mwenye iko anasikia Joseph aliviole, iko asema ye, mbona unakuwaka mpolo, unaweza fanya vya hivi aye? Eske hauyaishiwaka banakuambia kitu mpaka unakosa vya kusema, machozi tu ndio nabakiko nashuka. Mais attention kutosha machozi ya mtu mwenye ni innocent. Juu vile unaimutosha Mungu wake atakupatisha haya mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Mais tellement Mungu alikuwa na Joseph na mu prison hawakuona ke Joseph ni mwalitabaka, bakaona Joseph ni mtumishi wa Mungu. Mpaka Biblia nasema mwalikuwa nasimamia prison akapenda Joseph na akamfanya shefu wa selile ya prison. Na Mungu nakaleta bandugu bawili benye balifanya makosa kwa Farao bakutana na Joseph. Bakalota ndoto. Kulota ndoto Joseph akabatafsiria. Kaambia wewe utakufa lakini wewe utarudia mkazi. Wewe utarudia mkazi, usinisahau unikumbuke. Ule jamaa sasa alirudia akasahabu Joseph. Batu ya dunia wanasema tenda mema na ufe nini? Jamaa kasahabu Joseph. Iko na kula, me anasahabu kama mwali achaka mimi najua kenda rudia mwii kazi ni mwenye iko mprison. Kumbe Mungu alitafundisha Joseph kitu moja. Alitamwambia ule akikukumbuka wa yulu yake hata kukumbukaka. Omwa kusahabu juu wa yulu yake akukumbukake. Be batakusahabu baache, Mungu atasisite ba yulu kubazidia, njo benye batakutafuta. 2 ans après, Farao anapata ndoto. Ndoto yenye iko mystique. Ngombe za kunenepa zinatoka mumai na za kugonda zinatoka mumai. Za kunenepa ziko na kula mayani juu zinenepe. Za kugonda hazo zina meza ziko na kula mayani na zinabakia za kugonda. Ça c'est très profond, très fort. We ngombe ya kugonda unakutana mwenzako alishanenepa, pali ukule vyenye anakulaka juu kuwe saa yeye unamkula yeye. Kisha kia kushangaza sona mkula unabakia na mwili yako. Ni kusema nini? Mwalisha kushinda ukitamu efase, kumuefase yako haitaacha upande yulu, utabakia tu ule ule. Ukiona mtu iko nasema sema mwingine mkanisa jua anamuzidia, elewa ule ni ng'ombe ya kugonda. Iko sawa, unisikie. Ng'ombe juu inenepe ifo ikule mayani. Mkanisa juu tunenepe tulishwe majani mabichi, neno la Mungu. Usikie mezana hapa, oh alivala oh iko najionesha ng'ombe ya kugonda ile. Umo hatuna besoin ya mangombe za kugonda, tuko na besoin ya mangombe. Kama ulikiwa na gonda, sikia neno ya Mungu ikubariki, ubarikiwe, uendelee na we maisha ibadilike. Hapana fatana na maisha ya watu kanisani. Uliza jirani, huko ng'ombe ya kugonda au ya kunenepa? Mangombe za kugonda njoo banasikilia nao hivyo. Bakisema tu ya mzuri juu ya mtu asema, ule njoo alishapenda.
Sukue mpole. Kama Mungu hayagusa mtu akukumbuke, hakuna mwenye atakukumbukaka. Kumbe kuwa tu na wewe atona gonda, kula mayani sabe wenzako na wote nenepa. Tena kia kulumiza, zote ni ng'ombe zilitokea mumai moya, zote zilitokea mufleve. Sie wote tuko mkanisa moya, tutakuwa mu makonflit ai. Muko kanisa moya, hamusemeshanake, hamuhangaikianake, ni kusema nasemana tu mbaya, buchawi ile. Mimi nasema bien, ile ni buchawi. Ambia voisin, voisin, kama baraka yangu haikufurahishi, maana kuko ng'ombe ya kugonda. Mtu mwa Mungu alisemaka, ukitaka kuwa na nguvu ya simba, usiue simba, usikule simba, lakini kula chakula yenye simba na kulaka, na we utakuwa na nguvu saa ya simba. Ukitaka kuwa ng'ombe ya kunenepa kama uko ya kugonda, usimeze ng'ombe ya kunenepa, kula vyenye ng'ombe wa kunenepa iko na kula, na we utanenepa. We ule hapa tu ni kufuatilia maisha ya watu, achana na ile. Utafuatilia maisha ya watu na yako inakushinda eh. Siombe Mungu asaidie maisha yako ikuwe bien. Mukanisa tuku yake kujidistraire. Mukanisa nilikia ng'ombe ya kugonda, ndachunga Bwana nilishe neno lake, upako yake iongezeke na mia ushuhuda ibadilike. Eske mimi najielewesha kabisa? Oh, munaona ule hii masiku alishaanza jiwazia, hajiwazie wewe uko tu ng'ombe ya kugonda. Aliuza kagari, oh, madawa ile haiko madawa, haiko madawa, wewe njoo ng'ombe ya kugonda. Juu ukikuwa wa kugonda na mawazo yako itakuwa tu ya kugonda. Tena attention, sikia vile Biblia inaisema, sema zile mangombe za kugonda zilikuwa mubaya kwa kuona. Mubaya kwa kuona. Ukikuwa nataka umeze wenye banakushinda, utabaki hatu wa mubaya fasi yote na hakuna mwana ataonaka maana yako. Sasa sikia, note bien. Ngombe ya kugonda hata una meza wa kunenepa ni mundoto ya Farao. Mesa Joseph atakuya ni ngombe wa kunenepa njoo atakumeza. Niko sawa, munisikie. Mimi narudilia. Mundoto ya Farao bakugonda balimeza bakunenepa. Mesa Joseph alikuya alitapikisha bakugonda banene na banene njo bakaefase bagonde. Ndio maana ukifuatana malishaendelea utavutikana milele. Banana naye jua kusaidie. Jifunze tu kuitika mwenzako. Jifunze tu kumfurahia. Hata hauna roho ya upendo, jiumbie hayo, mwambie Bwana, mimi nakupendaka tu. Esko najua please uko nasema kitu please kinakuingiaka. Kama unaona kuko na roho ya wivu, hakikisha ile roho ya wivu uko naivunja na upendo. Ukienda uko naikomalisha upendo, utakia jikuta unaanza penda, naona kuwa ya kunenepa sabe bananenepa. Je reprends. Tu es la vache maigre et laide à voir et que tu veux manger les grasses. Tu vas vomir ba grâce, kisha après ile iko grâce itakumeza we, itakuavale na historia yako inavutikana. Juu mtakia elewa sasa Joseph alinterpreta akasema hii miaka saba saba ni miaka ya chakula na miaka ya njala. Kisha Joseph akasema mwile ndoto miaka ya njala itameza miaka ya chakula. Mais Joseph akasema utafute mtu mwataingia hapa katikati. Comme ça tumike mwi 7 ans, juu 7 ans imeze hii 7 ans ya 17. Très profond. Joseph, aya, mtu mwanipe amen. Iko sa Farao alisomaka Kiebrania kidogo akajua Joseph njo kusema ajouter. Or kuajouter mu mathématique njo signe d'addition. Akaelewa hapa kote hakuna mwenye ni signe plus. Huyu huyu mwameinterprete njo signe plus. Hasa nikitia 7 kisha nitie plus katikati itakuwa 14 na njo ikakuwa 14 ya abondance. Mungu akufanya wa generation Joseph. Kwenye 1 ilikuwa ukiingia ikuwe D, kwenye D ilikuwa ukiingia inakuwa 4, kwenye 4 ilikuwa ikiingia unaingia inakuwa 8. Mungu aendelee kuzidisha vyako vyote. Natabiria mtu mmoja, zidisha kipesa kwa jina la Yesu, zidisha kirelation kwa jina la Yesu, zidishwa kivoyage kwa jina la Yesu, kikazi zidishwa kwa jina la Yesu. Mungu akuzidishe kiasi ya juu sana. Kama ulikuwa unahesabia mamili, anza ingia mamilion.
Kama ulikuwa mamilio, ingia mamiliari. Kama ulikuwa mkawaida, panda juu zaidi. Wewe ni generation ya Joseph, kwenye utafika multiplication na addition itaonekana. Eske niko najielewesha kwa mtu? Mimi najielewesha kabisa. Eske unaweza kabisa kusema amen ya vitamine na uko naamini kama hii neno uko naipata? Mwana simama, Mungu asimamishe maisha yake. Mwana nyosha mkono na anasema amena, Mungu azidishe zidishe yake vyote. Onode. Jipige kifua useme mimi ndatembea na signe d'addition. Ambia voisin, voisin, kama wewe uko soustraction. Ah, ça c'est très profond. Mwambie kama uko soustraction, mimi nataka kucontaminer esprit ya addition. Bakia tu mumwe, ndaleta tu plus. Ah, sema bakia mkulala, mie ndasimama tu comme ça, mie na wewe inakuwa plus mara moja. Juu kulala na kusimama égal plus. Même à la croix, Jésus a compris cela. Mu Ephésiens chapitre 2, Mungu alikuwa tu Mungu wa taifa moja. Mais mu Ephésiens 2, Biblia inasema kupitia msalaba, juu msalaba iko na forme ya plus, tukakuwa mara moja sie na Israel tunakuwa umoya, paske Yesu kukua kumsalaba ni véritable Joseph, juu akutananishe bahuku na bahuku, tukuwe sie wote pamoja. Mu Jehova Nisi, hata ukuwa kabila fulani, tukikuwa humu kabila yetu ni Jehova Nisi. Mimi narudilia, tuko bakabila ya nini? Na kemi napenda atuishie tu ku Jehova Nisi. Devise yetu ni par l'évangile. Habaseme par l'évangile je vaincrai. Non, non. Mungu salipatia baba maona alielewa, watakaoshinda hatutakuwa mmoja, tutakuwa ba mingi sana. Ndio maana nous vaincrons. Vaincre mkila vita itasimama kwa jina la Yesu. Nasema pata ushindi mkila vita utapata kwa jina la Yesu. Kila adversité itakuya itaanguka na wewe utasimama au nom de Jésus. Est-ce que uko naamini hii neno kabisa? Kama unaiamini na ikuwe amina mu maisha yako kwa jina la Yesu. À partir de leo, tu étais seul, Dieu va t'amener des gens. Tu seras plus seul, tu seras avec les gens importants au nom de Jésus. Laisse que ku maisha yako, ku identité yako ya kawaida, Mungu agreffe yako kitu ya maana na ukuwa wa zaidi ya kawaida kwa jina la Yesu. Nous avons un Dieu. Hata kama nilionekana wa kumezewa na wakugonda, sa Joseph atakuya, atatapikisha mwalinimeza nitapike, kisha minjo ni mumeze. Ça c'est fort. Maana mimi nageuza kitu, mwalita kumeza wewe njo utamumeza. Mwalita kukula wewe njo utamkula. Oh, yo, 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 yo. Mwalimeza vyako atabitapika kisha na anapoteza vyake. Eske mnajua kama mwalimeza akitapika hatapikake vyalimeza tu na anapotezaka vyake? Ndio maana ole ya mlozi mwaligusa vyako atabitapika na atapoteza maisha yake au nom de Jésus. Hii mwaka mbele iishe, mlozi wa maisha yako atakufa. Hii corona hata isimame itapita, wewe utaendelea. Hata vitu mbaya ikuye vitapita, wewe utasimama tu na utaendelea. Bwana atakuwa upande wako. Ni saison ya Mungu kukua kote yako. Hautabakia tena mtu kawaida, sababu mbingu zinaamua asubuhi ya leo. Kila mwenye alimeza kyako atakitapika, na wewe unaanza saison ya kumeza vile vinamezanaka. Ile naiamini na naitangaza kwa maisha yako tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasikia kama Mungu iko tayari mahali hapa kutendea mtu mmoja kitu cha maana hapa. Joseph anajikuta mbele ya Farao, anainterprete ndoto. Sana maliza. Farao anamwambia hatuna mtu mwingine sawa yeye. Manake nini? Kama nilikuwa agité mi Farao ni juu ulikuwa hauyafika. Mekufika yako inanipa stabilité. Acha kufika yako fasi yote ilete stabilité kwenye ilikuwa haiko kwa jina la Yesu. Presence yako ilete solution kwenye haikukuwa kwa jina la Yesu. Na Farao akafanya vitu ine vikubwa. Nasema bien vitu ine.
Kitu ya kwanza akatosha bague yake akapatia Joseph. Ile bague njo ilikuwaka na cachet ya documents zote zinaweza kuwa na valeur mwinchi. Akatosha collier, kutosha collier kwa tamwambia hii kichwa yako ingekatika, mimi natosha collier kusema hakita katika tena, juu wewe ndio unakuwa kichwa mwi Egypte. Akatosha robe kitani nzuri akamvalisha Joseph. Akataka mwambia najua ulishavuliwa marobe sana, meiye mimi nakuvalisha hakuna mataikuvulaka tena. Akatwala gari ya pili ya Egypte yenye Farao alikuwa hayapandia. Iko sa Farao alikuwa na ireserve pour que ikuwake soit siku ya anniversaire yake ndio aipandie. Mais juu ya présence ya Joseph, Joseph juu ça c'est fort. Joseph akapanda gari. Manake mwanaona Joseph anajua rafiki yake na Farao huyu. Me mtu mwaseme amena niongee. Sijue kama ilikuwaka asubuhi au magharibi, meke mimi najua saa jua lilamukaka Joseph alikuwa prisonnier. Mais mbele jua ilale ikajua Joseph haiko tena prisonnier, amekuwa premier ministre. Ulikuwa hapa wa kawaida na watu walikuona vile, me utatoka hapa hauko tena ule ule. Kuko identité mpya Mungu anakole ku maisha yako. Kuko témoignage mpya Mungu wa Jehova Nisi anakole ku maisha yako. Nikijiunga chini ya neema ya Jehova Nisi, nikijiunga na upako ya Mtume Gabriel, kwa upako ile tulipakwa, tunatangaza rudia hapa na usha kwa maana kwa jina la Yesu. Mpaka ça c'est fort. Mpaka Joseph anarudia iko kugari, Egypte yote wanaenda biko napiga magoti mbele ya Joseph. Quelqu'un peut dire amen, ninge mu révélation na nimalize. Mais aye Joseph wanampigia magoti. Mais ça c'est fort. Joseph akuonaka ba Egyptien banampigia magoti mundoto. Alionaka bandugu yake njo banampigia magoti. Kumbe mu révélation kuko maneno baliambia Jacob na haiko ya Jacob, ni ya Joseph. Juu ukisoma Genèse 27, le verset 27 à 30, sa Isaac iko na bénir Jacob anawaza ni Esau, akamwambia aseme que l'Éternel Dieu akupatie rosée ya mbingu na akupatie graisse de la terre. Kisha akamwambia, ikwambia Jacob, que le fils de ta mère se prosterne devant toi. Banasema fils ya mama yake, ba fils ba mingi. Or mwabo Jacob biko tu bawili, yeye na Esau. Yetu na Esau njo bandugu. Maana Isaki alipaswa sema ndugu yako apige magoti mbele yako. Mais pale aseme ndugu yako, akasema ba ndugu yako batakupigia magoti. Na akaongeza akasema na mataifa mengi, que de peuple bakuheshimia na bakupigia magoti. Jacob akakomala sana, kimbia. Plus tard, 20 ans après, pali yenjo bampigie magoti, yenjo akapiga magoti mara saba mbele ya Esau. Manake vyenye Isake alimwambia kabikutimilika mpaka Jacob akakufa na hakuna mwalimupigia magoti. Kumbe saa Isaki iko nasema alikuwa haambie Jacob na alikuwa anaongea na Joseph alikuwa muviuno ya Jacob, njo iko amwambia inabidi mataifa ikupigie magoti na bandugu yako bakupigie magoti. Wakati yenye Joseph iko natembea, Egypte yote napiga magoti. Niko natabiria mtu moya, kuna vitu wazazi yako habakufanyaka, wewe utaviishi kwa jina la Yesu. Kuko vitu familia yako haikuishi, wewe utaviishi kwa jina la Yesu. Egypte yote liko na jiprosterner mbele ya Joseph. Joseph mimi nadhani anasema ni mie, haiko mie. Si mie leo leo njoo nimekuwa mprison. Sa Joseph anarudia. Farao hakuishia pale, akamwambia partir ya leo hauko tena Joseph. Unakuwa Safnat Paneach. Le révélateur des secrets, le révélateur des mystères, le révélateur des choses cachées. Mungu akupatie identité yenye itarévéler yako vilikuwa nafichama kwa jina la Yesu. Na hakuishia pale, akamwambia uko célibataire, leo unapata une fille vierge. Akamuita Asnat. Asnat alikuwa mtoto wa Potifera, prêtre d'On. Ça c'est très profond. Joseph banatamwambia gisi ulirukaka bibi ya watu, mimi nakuletea envelope yenye wewe peke utafungula. Jifunze kuacha vya havina maana, Mungu atakupatia vya maana zaidi. Kisha kwenimalizie, quelques années après, Asnat akabeba mimba.
Asenat akayo amesema na mie mimba. Asenat akabeba mimba ya Joseph. Akazala mtoto wa kwanza akamwita Manase. Sikia maneno na njoo kunisema les deux fils de Jacob, de Joseph. Sikia maneno yenye Joseph akasema. Aseme sana zala Manase akasema. Aseme l'Éternel Dieu m'a fait oublier toutes mes peines et la souffrance de la maison de mon père. Manake bénédiction Manase ni bénédiction inakiaka tusababisha mateso yote yenye tulipitia. Najua umeteseka miaka mingi, najua umelia miaka mingi, ni kama Yusufu, lakini asubuhi ya leo Mungu analeta Manase mu maisha yako. Bénédiction Manase ni ule mwenye atakia sababisha mateso yote yenye ulipitia. Aya. Mungu akuletee mtu mwenye ataanza kubembeleza mpaka useme hii miaka yote ulikuwaka wapi baba? Najua kuna watu wengi wamelia miaka mingi, umenungunika miaka mingi, umeomba hauonake kitu. Kumbe Mungu alikuwa naandaa Manase akuye, na Manase akifika utasema Bwana amenisababisha mateso. Ni kusema vyote ndio ulitesekeaka, Mungu anakusababisha, anakuingiza mu saison ya bonheur. Na haikuishia pale, akasema, akamzalia mtoto wa pili, akamwita Efraim. Akasema l'Éternel Dieu m'a rendu fécond dans le pays de mon affliction. Ake mwii nchi yenye nilitesekea, mwii nchi yenye batu yote na dunia yote mimi nadhani balijua kama mie niko violeur. Leo Mungu ananifanya nikuwe fécond, make nikuwe na uzao. Fécondité haiko tu mkuzala, na pesa zinazaliwa sana. Make hii ane utazala vya mingi, watoto utazala, mariage utazala, makuta utazala, relation utazala, voyage utazala, maono ya maana utazala, manyumba utazala, kot ayaya utazala, maavion utazala, mavila, parce que Mungu anakurendre fécond. Hata hauko wa Goma utazalia mwi Goma. Hata hauna maorigine za Nord Kivu utajiimpose mwi Nord Kivu, na Goma yote tajua kama kuna mtu Mungu amerendre fécond.